Mwanamke ana fani zote, ni daktari, anajua kupima joto. Huyo baba, hii sio homa yake, sio joto lake hili. Haka katoto ili sio joto, hata kama hajaenda nursing, mwanamke anajua kupima joto. Anajua kupima joto, anajua kupima saikolojia. Huu mtembeo wa miguu imekwenda hivi, huu leo sio wenyewe. Sio wenyewe. Hapa sasa nitasalimia tu neno moja na tuliza boli kwanza. Niangalizie kwanza hizi tambo ni za kudaiwa hela, ni zinakuja kujaje hizi tambo? Anazisikilizia kwanza. Sikilizia kwanza. Sasa hizi jamani, nzuri tu baba, pole na kazi. Anasikilizia kwanza. Cheki njemba. Nakuja anajipitisha pale chwa kama machinga. Cheki, amewasha TV anaangalia mpira, sawa. Anajipitisha tena cha, kuletea chai. Bado kuna shida. Bado kuna shida. Tutaelewana tu. Kwa hiyo mama anajua kupima saikolojia, anajua kupima joto, anajua nani mambo ya fedha, uhasibu. Hakuna mwanamke asiyejua uhasibu. Hayupo. Hata kama hajaenda shule, mwanamke yote ni mhasibu. Ukitaka kujua, wacha atume mtoto uone. Alafu na baba atume mtoto. Baba akituma mtoto hana haraka na change. Lakini mama akituma mtoto change utaulizwa faster. Kwanza umenunua kwa nani? Unaelekezwa umenunua kwa nani huo mkaa? Alafu na mkaa unapimwa. Kopo mbili hizi kweli? Na change, na umeandikiwa maelekezo, ukanunue kwa Mangi robo tatu itabaki 500, nikuta hapa mezani. Hapa anatoka asipoikuta. Lakini baba nini mboga moto. Akirudi ajue habari za change. Ukiona baba anauzauza sana change, huyo baba bado hana wito. Hana wito. Unafikiri Adamu alipotoka ndotoni aliuliza habari za mbavu? Hakuuliza mbavu. Alisema tu sasa huyu ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Yakaishia hapo. Hakuuliza sasa Mungu, unajua hapa palikuwaga hivi, mbona sasa kama pamebonyea? Hakuanza kuuliza hayo, kwanza kuuliza yaani nyoka inaendelea. Kianza kuuliza baba ametoa 10,000, anaanza kuuliza jioni, niambie mchele umenunua kilo ngapi? Mkaa, chenchi kwa huyo baba ana wito. Hana wito. Baba watu tunanyoka. Ni kuvuta wallet cha, ni kuzihesabu, unapiga kwenye kwanza sifa ya baba ni kutoa, si ndio? Sifa ya baba mwenye uwezo, mwenye nguvu ni utoaji. Bila maswali. Hata kama ametoa asubuhi, jioni tena anabeba. Unapita Igoma, tikiti liko wapi? Iko hapa. Nyama aulizii kwamba hebu nikatie hapa, anambia wewe kata kilo ngapi? Kilo 2. Ila mama anaelekeza pa kukata. Mama akienda buchani anaelekeza. Asante. Asante sana mama. Asante sana mama kwa kunitunza. Sasa utanifanya nichelewe na nina kikao kule. Kikao saa 10 utafanya sasa nianze kujipanua. Unajua tukishatunzwa kama kamota kanaongezewa nguvu. Sawa. Nilikuwa nasema sisi wa baba unapaki tu gari kule, unaelekeza wewe nyama leta, wewe tikiti maji leta, wewe tango, atuangalie angalie sana. Utakuta tuna matusi nyumbani kwamba hivi na wewe baba ili kweli ndo tango kweli hakununua kweli. Ili kweli. Unamezea tu matusi yale, Mwenye wito wako, unajua tu kwamba mimi nimeshanunua, nimemaliza. Wale wasile nimeshamaliza kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kutoa. Si ndio? Kwa hiyo baba ni kutoa. Tangu Adamu alianza kwa kutoa, alipata mke kwa kutoa, aliendeleza kwa kutoa. Na Biblia inatuambia katika Efeso kwamba mwanaume ni kama Kristo, ampende mke wake kama Kristo alivyojitoa msalabani, akalinunua kanisa lake kwa kufa msalabani. Hivyo hivyo imewapasa wanaume kujitoa kama Kristo. Sijui kama kuna mbongo ameshajitoa kiasi hicho. Hata mwenyewe nahubiri sijui. Kama ilishafikia hicho kiwango cha Biblia sijui. Lakini Biblia inasema tujitoe, si ndio? Mwanaume ni kujitoa. Na moja wapo ya kivutio cha mwanaume kwa mwanamke ni kiasi cha kujitoa, si ndio? Hata siku anasema maneno mengi akaona tu unajitoa, unajitoa. Mama ameugua umeenda kumwona mama mkwe, baba mkwe ameugua umeenda, siku na shemeji yako hapo umeshampeleka shule, siku na nini umeshajitoa watoto. Yaani kadri unavyojitoa ta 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 ta. Mama hata hitaji maneno mengi sana, si ndio? Utakuwa anasema tu go, anaenda. Come, anakuja, si ndio? Hautahitaji kazi, lakini hujitoi. Sheria nyingi, mikwala mingi. Hamna kitu. Hamna kitu. Sawa. Jambo la kwanza, hivi sita nitamaliza kweli? Sijui, niangalie na muda. Sasa ni saa 8:44. Baba, itakuwa nifike saa 9 kamili niache eti. Kabisa. Niseme tu la wito la pili sasa, kwamba ndoa ni agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ni agano takatifu. Tunapokuja hapa hivi tunaweka agano, tunaapa. Hakuna kiapo kibaya kama cha Wakristo mpaka kufa. Unajiroki. Tunajiroki kabisa mpaka kufa. Na kwa kuwa ni agano, naomba sasa tusome Malaki sura ya 2 mstari wa 14. Soma kwa haraka haraka, alafu tukazie hiyo agano, tukimbie kwenye kake kingine. Kama muda utatuishia, taishia hapo hapo, nisije nikapigwa na huyu baba akasema mchungaji umenivurugia ratiba. Malaki 2 mstari wa 14 anasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi. Shika kwa shahidi. Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe, yani huyo mwanaume alikuwa anaambiwa, na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya nini? Ya hiana, angawa yeye ni nani? Ni mwenzako na mke wa agano lako, si ndio? Kwa hiyo hawa wanaume walikuwa wanakemewa, walipata shida sana za mambo ya uchumi, na wakawa wanalalamika kwamba mbona uchumi wetu umeyumba. Sasa Mungu anawaambia mambo yenu yamekuwa mabaya kwa sababu mmewatenda mambo ya hiana wake zenu, si ndio? Kwa hiyo mke na mme wana agano, na lile agano anayelisimamia ni Mungu aliye shahidi, si ndio? Kwa sababu tunapokwenda kule Pendaneni guest house, mke labda hayupo, si ndio? Sijui kajificheni guest house, mme hayupo, si ndio? Umekula kona tata, sema hapa nimeshamweza, message umeshafuta, nini nini, umeshajipangusa mdomo, umeshakaa vizuri, umerudi, una tabasamu lako. Hey, jamani, wow, nasikia ndio unaonesha mahaba kwetu yote ili kuficha ficha. Wow, jamani, nakupenda. Saa nyingine mahaba ukiona amezidi, je, kwa nini? Leo mbona imekuwa anataka kunyongwa nini? Sawa, tuachane na hayo. Lakini kutunza agano, unapolivuruga agano unatafuta mambo mengi kidogo. Mmoja wapo unatafuta mauti. Unapovunja agano unatafuta nini? Mauti. Unapovunja agano unatafuta umasikini, si ndio? Unapovunja agano unatafuta kutaabika, kutokustawi. Lakini unapotunza agano unatunza nguvu ya kustawi. Mwanamke na mwanaume wanapooana hivi, hawaoani tu, yani hawa hivi, Kuna vitu vingi vinaoana. Kitu kimojawapo ambacho kinaoana ni nguvu ya nyota, nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kustawi, nguvu ya kwenda mbele. Na ile nguvu inategemeana sana na upendo na maelewano. Kadiri wanavyopendana, kadiri wanavyoelewana, kadiri wanavyosikizana, ndivyo nguvu yao ya kuchipusha vitu, kushika vitu, kutunza vitu, kusogea inavyokuwa kubwa. Yesu asifiwe sana. Na kadiri wanavyopata nafasi ya kuwa na kiburi, kila mmoja wana miezi miwili hawasemeshani, hawaagani, hawatakiani heri, ndivyo mambo yanavyoharibika zaidi. Yaani hivi, wewe ukiwa mwanaume usipoagwa na mke wako vizuri asubuhi, tegemea siku mbaya. Na mwanamke hivyo hivyo, usipoagwa na mume wako vizuri kwenye hilo jambo unataka kulifanya, tegemea uharibifu. Yaani tegemea uharibifu. Usiangalie mchawi, usitafute mchawi, kwa sababu ninyi mko kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wakipendana kabisa kwa dhati na wakaombeana, wakatamkiana mazuri, wanafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kikubwa kabisa. Kikubwa kabisa. Hapo hakuna mchawi, hapo hakuna jini mahaba, hapo hakuna chuma ulete. Wanasonga. Kwa sababu ile nguvu ya kufanikiwa inakuwa kubwa mno kiasi ambacho huwezi kuizuia. Anachokifanya shetani huwa analeta vidosari vidogo vidogo, alafu tunaviangalia hivyo vidosari vya mwenzako, unakaa kuviangalia hivyo, unachukua muda mrefu ukiwa umemchukia mwenzako na hujui kama unajizibia njia, unatengeneza giza kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Kuna vitu unatengeneza giza kwako na kwa watoto uliowazaa. Yesu asifiwe sana. Watoto waliozaliwa kwenye nyumba wanategemea sana baraka za baba na mama. Wanategemea sana baraka za baba na mama. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Naomba nitoe mfano huu. Aliwahi kuja dada mmoja ameleta kijana tumwombee, alikuwa anapata shida kazini, akipata kazi hapa anafukuzwa ndani ya muda mfupi, yaani akae kazini muda mrefu. Nikasikia tu rohoni nimuulize, baba yake mnaelewana? Nilipomuuliza hivyo akasema, mimi huyu nimemlea mwenyewe na hata hapa jina analotumia ni la ujombani. Nikamwambia tangu akue na amalize chuo, mwahi kumkutanisha na baba yake hata kidogo? Sema hapana. Nikamwambia tutaomba, lakini jitahidi kutanisha na baba yake, angalau amtamkie tu neno la baraka, huyu hatafukuza tena kazi. Kuna nguvu imepungua mahali. Akaja tena juzi juzi mwaka wa jana mwishoni, kijana mmoja ameleta mtoto wake anatoroka toroka sana shule na hatulii nyumbani, kila mara anatoroka nyumbani. Kamuuliza mama yake wana muda gani wameonana? Sema huyu alimchukua akiwa mdogo sana, mama tulikofishana, hata walimtupiaga pale nyumbani, kwa hiyo akanitukana matusi, na mimi kwa kweli nilichukia sana, wacha nimlee mwenyewe. Akamwambia huwezi kumlea mwenyewe, tafuta, yupo mamake hai? Sema yeye. Mtafute mamake, mkutanishe na huyu mtoto, hata wale chips tu dakika 5. Kijana muone mama yake na mama muone mtoto, wakumbatiane tu hata dakika moja, wapeane mikono, huyu mtoto atasoma. Vinginevyo hapa utachemka. Hapa hakuna uchawi, hakuna nini. Tunapoishi maisha ya ugomvi, tunaharibu baraka nyingi. Tunaharibu baraka nyingi. Na shetani anajua hilo. Kwa hiyo huwa analeta tuugomvi tudogo tudogo na tuhali twa kuziliana pale ndani, si ndio? Unazila, umsalimii, umsemeshi. Kila mtu anasema nikimsalimia atajidai sana, si ndio? Atajiona sana, atajiona wa maana, atajiona wa mbolea, sawa? Lakini acha ajione wa maana, wewe shuka tu, msalimie yaishe, si ndio? Msalimie yaishe, msalimie tu yaishe. Kwani kuna gharama shilingi ngapi bwana? Kwani kuna gharama shilingi ngapi? Mwambie za asubuhi mimi naenda kazini, si ndio? Mimi naenda kwenye kazi zangu. Haya haya. Mungu akutangulie, Mungu akutangulie. Imeisha. Hilo neno kubwa sana Kubwa sana. Yesu asifiwe. Maisha ya kutambua kwamba tuko kwenye agano. Hapa naomba tu nifupishe kwa ajili ya muda. Kuna mambo mengi ya kuangalia mle kwenye maagano na matamko tunayotamkiana madhabahuni na huko nyumbani na kwenye uchumba na nini, viko vitu vingi. Lakini agano takatifu, hawa watu wa Malaki unaweza kuwasoma vizuri wakakupa maelezo zaidi. Na niongeze pointi ya tatu kwamba ndoa ni mlango. Ndoa ni mlango hasa wa baraka, na nimeshasema mengi hapo kwenye agano, lakini tu kwamba ndoa ni mlango mzuri sana. Apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali kwa Bwana, si ndio? Apataye pia mume, tuseme hivyo hivyo, naye apata kitu chema, naye apata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo ndoa imebeba kibali, imebeba baraka. Nataka nikwambie kabisa kabisa, kama Mariamu asingekubali kuchumbiwa na Yusufu, asingeitwa Eli, si ndio? Asingetokewa na malaika kabisa. Pamoja na uzuri wote wa Mariamu, pamoja na kujitunza kote kwa Mariamu, lakini ahadi ya kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa kwenye ukoo wa kina Yusufu, si ndio? Ilikuwa kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hiyo ile Mariamu kutolewa mali na kina Yusufu, mali ilimuingiza kwenye ukoo, si ndio? Mali ilimuingiza kwenye agano la kina Yusufu. Mali ilimuingiza kwenye mlango wa kina Yusufu. Mlango wa Daudi ndio alikuwa ameahidiwa kutokea mkombozi, si ndio? Kwenye yale malango ya kina Daudi, ya mfalme Daudi. Kwa hiyo Mariamu alipoingia kule, alienda kujiconnect na zile baraka za familia ya kina Yusufu. Japo Yusufu baadaye alitaka kukimbia, si ndio? Lakini kuna baraka zilikuwa mahali pale. Na Yusufu naye alitaka kukimbia baraka zake. Kwa sababu tangu kazi zake zote za Yusufu, sidhani kama kuna siku Yusufu angekutana na dhahabu, si ndio? Sidhani kama kwenye kazi ya useremala Yusufu angekutana na dhahabu, lakini kwa kuzaa na Mariamu, kwa kuishi na Mariamu, wako kwenye hori la ng'ombe, kuna dhahabu walikutana nazo, kuna manemane walikutana nazo, kuna vitu vingi walikutana navyo pale ambazo ni baraka ziliwajia wote wawili. Kwa hiyo kuna mambo utakutana nayo kwa sababu umeoana na witness, Bwana Doto, si ndio? Kuna mambo utakutana nayo ambayo ni mazuri usingeyapata kama usingeishi na witness. Tuna tatizo moja sisi wanaume, tunafikiri mwanamke mwenye kuleta heri na baraka ni yule ambaye nitakutana naye anaendesha Prado, anaendesha. Baraka ni zaidi ya Prado. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ni zaidi ya Prado. Anaweza kawa mama sio mguu wa bia, ni mguu wa Wanzuki.